Mimi huwa tunagombana na watu wangu wa manunuzi, wapo wengine wa jiji hapa, huwa nawaambia mimi siwezi kuchukua mtu ambaye naona bei yake ni kubwa kuliko bei ya sokoni. Na kama unabisha we mtu wa manunuzi, twende sokoni ukaone uhalisia. Unajua ni kwa nini? Ukimchukua yule unakuja kuingia gharama kubwa ya mradi kuliko ulivyokuwa umebudget wewe. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa, alafu mwisho wa siku wewe ambaye ni msimamizi wa mradi ndio unayewajibika. Uko tayari kuwajibika kwa sababu ya mtu fulani? Hiyo kwa kweli mimi huwa siwezi na sitaweza. Kwa hiyo nilitaka kuwapa hiyo picha tu muone uhalisia uliopo. Kwa hiyo mimi natarajia, mkurugenzi, kwamba mafunzo haya yatagusa katika sehemu zote muhimu kwa mujibu wa sheria ya 2023. Kwa hiyo tutaipata picha, tutafundishwa namna ya kufanya na jinsi ya kwenda na post qualification. Jamani, post qualification ni muhimu sana katika swala zima la procurement. Wataalamu walioko ngazi ya halmashauri ni wachache, lakini kule chini kuna shule, unakuta halmashauri moja na shule zisizopungua 100. Kwa hiyo zikahudumie wale watu kule, ilikuwa inaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo PPRA, hongereni sana kwa hili, mmefanya jambo jema. Kwa hiyo imesaidia sana, na hata juzi nilikuwa napitia miradi ya TASAF nikaona kimefanyika jambo la maana sana.
Kwa majina naitwa Gilbert Kamnde, ni meneja ya kujenga uwezo na huduma za ushauri PPRA. Tuko Mwanza kwa lengo moja kubwa tu la kuweza kutoa elimu ya matumizi ya mfumo wa NeST hasa katika zile moduli mpya ambazo zimeanza kutumika. Kama mnavyofahamu, PPRA iko katika jukumu la kujenga mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, na tayari mfumo huu umeshaanza kufanya kazi tangu mwaka 2023. Na sasa hivi tunaendelea kuboresha maeneo kadhaa na kuongeza moduli nyingine mpya ambazo zinaenda kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa umma nchini. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi mbalimbali za ununuzi wa umma kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Hapa utaona tuna wakuu wa idara mbalimbali, lakini pia wakuu wa idara za ununuzi na vitengo vya ununuzi wa umma, maafisa ununuzi, wanasheria, wakaguzi wa ndani, pamoja na watumiaji mbalimbali kutoka idara nunuzi ndani ya taasisi nunuzi. Mpaka sasa tuna takribani washiriki 258 ambao wameshafika wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, lakini tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 250. Na mafunzo yetu ni ya muda wa siku 5. Tumeanza siku ya leo mpaka siku ile ya Ijumaa tutahitimisha. Lakini baada ya mafunzo haya ya taasisi nunuzi, tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara au wazabuni ambao tutayafanya siku ya Jumamosi tarehe 25 hapa hapa Mwanza. Na lengo likiwa tu ni kuwajengea uwezo na ufahamu wa matumizi ya mfumo wa NeST, namna watakavyoomba zabuni zao katika mfumo na kusaini mikataba na hatimaye kutekeleza mikataba ambayo watakuwa wamepewa na taasisi nunuzi. Mfumo huu wa NeST ambao umejengwa na serikali kupitia PPRA na mpaka sasa una manufaa mengi. Moja ya manufaa ambayo ipo kwa pande zote mbili, inapunguza muda wa michakato ya ununuzi wa umma hasa kwa taasisi nunuzi, lakini pia kwa upande wa zabuni umepunguza muda wa ujazaji wa zabuni zao, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinafanyika ndani ya mfumo. Hakuna haja ya kutafuta makaratasi kwenda stationery, maanake ndani ya mfumo anajaza na taasisi nunuzi inajaza zabuni ndani ya mfumo na wazabuni wanapata zabuni zao kupitia mfumo na wanazijaza kupitia mfumo. Kwa hiyo unaona inapunguza muda, lakini pia inapunguza gharama za ile michakato ya ununuzi wa umma. Lakini zaidi inaleta sasa ushindani wa kweli, maanake kwa sababu michakato yote inafanyika ndani ya mfumo, utaona hata ushiriki wa wale wanaoshiriki zabuni wanakuwa na uhakika kwamba zabuni zinatolewa bila upendeleo. Kwa hiyo kila aliyejisajili katika mfumo Ana nafasi sawa ya kushiriki, ana nafasi sawa ya kushinda zabuni.
Naitwa Wakili Rose Monge, ni afisa sheria kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Nipo kwenye mafunzo haya ya NeST leo kwa sababu ni mfumo mpya wa manunuzi ya umma. Lakini katika utendaji wetu wa kazi tunakutana na changamoto nyingi sisi kama wanasheria tunapokuwa tuna veti mikataba au tunafanya upekuzi wa mikataba, tunakuwa tunapatana na changamoto ambazo unakuta muda wa kuveti mkataba unakuwa ni tofauti na muda ambao tenda imetangazwa. Kwa hiyo unafika muda ambao muda wa tenda umekwisha, unakuta muda NeST bado ule mkataba hujatoka. Kwa hiyo siku ya leo tuna imani itakuwa ni siku nzuri kwa sababu tutaitumia hiyo siku kupunguza au kutoa maoni yetu na mchango wetu jinsi namna na jinsi ya kuboresha hiyo sehemu hasa kwenye kipengele cha muda. Lakini pia tunakutana na changamoto nyingine ambapo unakuta wakati wanafanya tunasema ni negotiation, wakati wanafanya majadiliano ya makubaliano ya hizo tenda. Kwa hiyo unakuta wakati wa kunegotiate wanakuwa na negotiate kwamba mtu atatoa kiwango kikubwa, lakini ikifika huku mtu anakuta ameweka kiwango kidogo. Hiyo nayo pia inatupa changamoto sisi kama wanasheria katika kuveti huo mkataba. Kwa hiyo kuna hapo mambo mazingira mengi ambayo hayawezi kubadilishika kwenye NeST. Na watu sisi watendaji wengine wanapokuwa wanatuletea sisi wanasheria tunawarudisha kwa sababu tunataka wafate vigezo na mfumo unakuwa uruhusu kufanya mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo ya leo tutatoa changamoto zetu ili waweze kurekebisha hayo mazingira na mikataba hiyo inakuja inatoka kwa wakati ili kurahisisha manunuzi.
Naitwa Ajali ya Mayanja, natoka taasisi ya PSSF. Ninashiriki mafunzo ya manunuzi nikiwa ni mojawapo wa stafu ambao kwa kila taasisi nunuzi tumekuja hapa kushiriki. Tulichokuja kufundishwa, tumekuja kufundishwa jinsi ya kufanya contract negotiation na contract management. Kwa Kiswahili contract negotiation maana yake ni majadiliano kati ya mzabuni na taasisi nunuzi ili kuweza kuweka vizuri makubaliano katika mkataba utakaokuja kusainiwa wa manunuzi. Hii ni muhimu sana kwa sababu kama mtaweka mambo sawa vizuri wakati wa mwanzo kabla mjasaini mkataba, ni rahisi sana mkataba usiwe na mafanikio. Lakini wanatufundisha contract management. Maana ya contract management ni jinsi ya kusimamia mkataba ambao umesainiwa. Maafisa manunuzi tuna jukumu la kushirikiana na kurugenzi zingine ambazo tumewafanyia manunuzi kuhakikisha kipindi chote cha mkataba mambo yote yanaenda sawa, mzabuni ana deliver, yani analeta kile kilichotegemewa kwa thamani iliyotegemewa. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuwepo na value for money. Lakini vile vile taasisi inaneemeka na inafanikiwa kuhakikisha kwamba pesa itakayotumia iweze kuwa na thamani. Kwa hiyo sasa tunawajibika kujua jinsi ya kumanage contract ili kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Lakini sheria hii haipo kwa ajili ya kumnufaisha taasisi nunuzi tu, kwa sababu na private sector wapo ili waendelee kuwepo. Kwa hiyo sheria hii inawalinda pia private sector kuhakikisha kwamba tunawatendea haki ili pale wanapochukua mikopo, wanapokuwa na mitaji yao isiharibike kwa sababu waliuza kwenye taasisi ya umma. Kwa hiyo tuna mafunzo tunayokwenda kufundishwa yana balance kwa ajili ya kuja kuwasaidia taasisi nunuzi, lakini at the same time kusaidia wajasiriamali na taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Vanessa Njarabi. Tumekuja hapa ni washiriki kutoka ofisi mbalimbali, ambapo kwa upande wangu mimi nikisema kwenye taasisi niliyotoka huwa ni watu ambao tunashiriki katika kutumia huu mfumo. Na mfumo huu kwa kawaida ninavyofahamu mimi ni mfumo wa kielektroniki ambao unahusisha masuala ya tendering, masuala ya registration na masuala ya contract management. Sasa mfumo huu utasaidia Watanzania wengi kwa ajili ya kuomba tenda, kwa sababu ni mfumo ambao wa kimanunuzi. Mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye Ana biashara yake, anataka kuwa supplier kwenye taasisi za serikali, basi ni mfumo mzuri ambao unatoa usawa kwa Watanzania wote. Hauna magumashi, hauna chochote. Ni mtu tu ana login pale, tenda imetangazwa taasisi fulani, then ana login, anaomba tenda. Kushindanishwa ni usawa na uko wazi kabisa kwa kila Mtanzania.
Rai yangu kwa washiriki hawa ambao tuko nao, tukianza na hili kundi la kwanza la taasisi nunuzi, niwaombe kuwa wasikivu katika muda huu ambao tutakuwa kwenye mafunzo, waulize maswali yale ambao wanakutana nayo pengine ni changamoto katika utekelezaji wa shughuli zao za ununuzi, na sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia, tupo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, tupo kwa ajili ya kuwaelekeza, na mwisho wa siku wakitumia mfumo vyema wanaenda kusaidia taasisi zao na pia serikali na taifa kwa ujumla, na hasa kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi wa umma, kwa sababu mfumo unaleta uwazi, mfumo unaleta ushindani, mfumo unapunguza ile mianya ya rushwa, kwa sababu hakuna kukutana kwa ana kwa ana, zabuni zinatolewa ndani ya mfumo. Kwa hiyo ile kutokutana ana kwa ana inapunguza hata vile vitendo vya pengine rushwa, ile tamaa, au kwa sababu amekutana na mtu anakuwa na ule ubinadamu na huruka inaingia sasa pale ya vitendo vya rushwa. Na kwa upande wa wazabuni nitoe wito, kwa sababu tuko Mwanza kwa kipindi hichi na haya mafunzo tunayatoa mahali hapa, basi wafike zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika utekelezaji kwenye mfumo, tutakuwa tayari kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi, tayari kwa ajili ya kuwapa maelekezo, na wataweza kutekeleza bila kuwa na changamoto yoyote mfumo kwa kipindi hichi.